Baadaye nilikutana na yeye, niambia nikuletea. Kwa hiyo mimi nyumbani.
Samani dada, za saizi?
Nzuri.
Dada, unaendeleaje? Mbona umejikunyata kulikoni? Unaenda wapi?
Elekea nyumbani.
Samani dada, unaitwa nani?
Naitwa Ashura.
Samani dada, nimevutiwa na wewe. Sasa ukanisaidia namba yako?
Hamna. Sasa hivi hata sina simu, nimesahau nyumbani. Alafu namba yangu sifahamu kichwani.
Sasa nyumbani unaishi wapi?
Naishi kwa mzee Vodius pale.
Mzee Vodius ni yule wa kwenye miembe kule?
Eh, ni hapo hapo.
Ah, ni muda gani unakuwa huru walau nije nichukue namba mwenyewe pale?
Mimi kuwa huru pale nyumbani?
Hamna, ni kufika pale yani ukanipa location nikafika, walau ukanipa namba, yani design yote ya kuingia nikipata namba. Hata ukimtuma mdogo wako.
Kwanza mimi pale nyumbani sina mdogo wangu, naishi na kaka yangu. Alafu siruhusiwi kutoka toka nje.
Da. Acha masiara basi, sio tunafanyaje dada, unisaidie basi. Sawa. Na imani unaijua kichwani. Nakuomba basi.
Hamna, sifahamu kichwani. Labda kama unaitaka utanipata tu pale nyumbani uchukue. Ila kuwa makini, ukifika pale nyumbani uje kwa ustaarabu. Sio kukurupuka kurupuka tu.
Babako sio mkali?
Kwa sasa hivi baba hayupo.
Kuna nani?
Kwa sasa hivi pale nyumbani mimi naishi peke yangu. Alafu kitu kingine, pale nyumbani siruhusiwi kuingiza mtu wa aina yoyote. Alafu isitoshe wewe mara ya kwanza tumekutana leo. Alafu unataka kweli kuja nyumbani, unaona hiyo inaingia akilini?
Sasa dada, sio kama mimi nataka kuingia kwako au kwenu. Nataka nishow hata kwenye miembe pale, kwenye mwembe nitasimama, uingie ndani uchukue simu niletee namba. Wewe mimi namba mingine tutaongea tu dada yangu.
Kakaangu, kuhusu namba kwa leo haitawezekana, labda tukikutana siku nyingine, maana mimi mtaani nazunguka zunguka sana. Labda tukikutana nikiwa na simu nitakupa namba yangu.
Dada yangu, unazunguka zunguka sana wewe. Kwa unafanya kazi gani kuzunguka dada?
Hamna, huwa natoka tu nyumbani nakuja naemea humu sokoni. Tunaweza tukakutana tu hata barabarani kama hivi tulivyokutana. Kama hapa nilikuwa natoka huko kwa rafiki yangu naelekea nyumbani. Tunaweza tukakutana siku nyingine kama hivi.
Okay, sawa. Hujaolewa dadangu?
Bado hata sijaolewa.
Basi uwe na siku njema dadangu.
Hii chupa ina nini? Au kuna kinywaji ndani? Ya kwanza niangalie kuna nini huko. Jamani, mgongo. Mgongo wangu jamani. Sasa hapa nimedondokea wapi? Inaonekana hii chupa sio ya kawaida. Hivi naota ama ni kweli? Yaani hapa na sasa mgongo unauma. Naenda wapi?
Msera, mwanangu za masiku.
Salama.
Wapi hiyo?
Ah, nipo.
Sasa mwanangu, muda mwanangu.
Uko wapi?
Niko chuo mwanangu, huko napiga vipindi sasa. Ila nimemaliza.
Uko leo lini?
Na siku mbili tatu nimeingia kitaa.
Kimbiana ndani tu.
Mwanangu, wapi huko natoka?
Uko nakuja kwa kapenako hapa mwanangu, natuliza akili.
Ah, sana kujua vitu vyako lakini mwanangu, ingia kitaa sina michongo ya pesa mwanangu.
Ndio hivyo.
Michongo mwanangu, yani.
We kaka, vipi? Mbona na wasiwasi? Kuna tatizo gani?
Hamna brother. Nataka unisaidie. Brother saizi.
Salama, vipi, umekuwaje?
Amani kaka. Naomba nikuulize. Sijui hapa niko sehemu gani, sijui ni kijiji gani hiki nilipo. Maana yani nimefika fika yani sielewi ni wapi kaka, ni wapi?
Hiki kijiji kaka kinaitwa Bienamba. Umetoka wapi?
Mimi nimetoka mjini, sawa? Ila kuna kitu kimenipata. Nikashtukia niko kijijini, yani sijaelewa elewa nimefika fikaje, yani sijaelewa, sielewi. Naomba na hapa nilipo nimechoka ile mbaya.
Kumbe kaka umetoka mjini?
Eh.
Sasa yani mjini ni mbali sana ulikotoka. Pole sana, ila cha kukusaidia kupe msaada mimi wa kuelekeza kidogo. Fika mbele unaweza kukutana na watu wengine wakakusaidia ukaweza kuona jinsi ya kufika mjini, ila ni mbali mno.
Nitashukuru sana kaka wangu.
Asante. Ila pole kwa hilo.
Kaka wangu, yani sio utafanyaje kwa maisha?
Sasa kaka yangu, cha kusaidia, unyoshe na hii njia moja kwa moja.
Sawa sawa.
Ukishafika kule mbele utakutana na njia mbili, moja inaenda kulia, nyingine kushoto. Wewe kata na njia inayoelekea kushoto. Ukifika mbele huenda utakuta watu wengine wanaweza kukusaidia kuelekeza njia.
Subiri kwanza. Umesema nikifika pale mbele nikunje kushoto?
Ndio. Barabarani wataweza kuelekeza njia ambayo inaweza kukupeleka mbele. Ndio.
Aise, nashukuru sana kaka wangu. Na hii njia hii peke yake.
Ndio. Hii peke yake.
Alafu pale ndo unakunja kushoto. Ah. Sawa sawa. Yaani nimechoka.
Pole kaka yangu. Sijali, utafika.
Nashukuru sana. Nikuangalizia chochote hapa. Sije ukasema kwa mjini tuna roho mbaya. Kumbe kwenye purukushani nimeshadondosha pale. Nimeshadondosha pochi yangu. Ah. Sasa leo mbona ni
Sasa huko mjini utafikaje? Utatembea kwa mguu ama?
Nitafika tu kwa nguvu za Mungu kaka.
Haya, usijali.
Ila nashukuru sana kaka wangu.
Haya, hamna kitu.
Nashukuru sana.
Haya, sawa.